Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala mabad. Tukiendelea na maudhui yetu kuishi na kitabu cha Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi ulioteremshwa kitabu hiki, tulikuwa tunazungumzia masala ya kughafilika mwanadamu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi hawaoni hili la yeye kukaa akapitiwa na masaa asimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba lile ni kosa. Watu wengi hawaoni kwamba hili ni kosa, na hili ni kosa, sababu wewe yataka saa zote ulimi wako uwe unamtaja Mwenyezi Mungu, na ni wasia wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kwa yule aliyekuja akamwomba, ya Rasulullah, niombee na mimi niwe ni katika miongoni mwa watu wa kuingia janna. Mtume akamwambia, ulimi wako saa zote uwe rutba katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba yule ambaye huwa anaghafilika na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio katika watu wa kuenda janna. Kwa hivyo nataka tujitahidi sisi saa zote tuzizowezeshe ndimi zetu dhikrullah, kwani kule kukithirisha mwanadamu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapata utulivu katika nafsi yake. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kumtaja Mwenyezi Mungu moyo wa mwanadamu unapata utulivu. Sasa unapokithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu wewe saa zote ukaona mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba ile sila, mafungamano baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa ni mafungamano makubwa saa zote ukiwa unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia natija yake inayopatikana. Kwanza, kila unapomtaja Mwenyezi Mungu unanyanyuliwa daraja yako ya kuingia katika kundi la watu ambao ni watu wema, katika salihin, ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawatahuzunika. Sasa mbali na hayo ni kwamba na sheitani hawezi kukurubia. Unapokuwa wewe saa zote unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa ni mtu ambaye sheitani hawezi kukurubia. Maadamu sheitani hawezi kukukurubia, huwezi kufanya mambo ambayo yenye kukhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndilo ambalo sote tunalihitaji katika maisha yetu. Tunahitaji kufanya mambo ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yatatuepusha sisi na adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hata ikimalizika Ramadhani, jifundishe ulimi wako saa zote kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, ya dhal jalali wal ikram, astaghfirullah. Saa zote uwe unatanawu katika adhkari za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uingie katika lile kundi la watu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na kila unapofanya qurba ila Allahi Subhanahu wa Ta'ala kwa kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa unapata nguvu za wewe kupambana na shahawat za nafsi yako. Yani zile shahawati zinakatika kwa mja ambaye anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujitahidi katika taa na kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapozingatia maneno ya Mwenyezi Mungu, Tunapoizingatia Qur'ani, utaona Qur'ani yataka sisi tuwe na mafungamano na kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu saa zote. Mwenyezi Mungu atujalie ni minadhakirina washakirin wa min ibadihi salihin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.